Mahubiri tosha.
Iko tayari na
Yaani mtu kufariki peke yake bila hata mtu kusema jambo tayari inaonyesha utukufu wa Mungu na hofu ambayo sisi tunatakiwa tuwe nayo wakati wa kwenda kukutana na Mola wetu. Sasa hiki kitu pamoja na kwamba kitasaidia watu wengi sana, leo hivi miongoni mwetu tukirudi kulala, naamini kabisa tutalifikiria hili jambo, na tukilifikiria jambo hili maana yake tunajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Kama kuna mambo yamekatazwa katika dini, hofu ya kumwogopa Mungu lazima useme bwana, sasa hivi mimi acha niache hiki, niache kile, niache hiki, kwa sababu kweli watakaolala hapa wao sio watu special, ni kama mimi na mwingine yote yule anaweza kalala hapa wakati wote. Basi na hili jambo kusema kweli ni jambo kubwa sana, na kwanza hata hawa waliotoa wazo Mwenyezi Mungu awajalie, amin, awape jaza, na kila mmoja ambaye amechangia katika eneo hili Mwenyezi Mungu pia nao awape jaza zaidi. Ndio kitu ambacho kikubwa tunacho katika msikiti. Umefanya jambo kubwa sana. You have modernized, umeufanya msikiti wetu wa kisasa zaidi.
Hayo yote
Hapo bado ambulance, kupata ambulance
yazidi kuwa bora, na hizi zote ni kwa sababu ya fikra zenu nyinyi walezi.
Ngoja tuhangaikie ambulance. Tuhangaikie ambulance. Wapo watu tunaweza tukazungumza nao na sisi tukachangia changia, lakini ni swala la kukumbushana kwanza. Unajua tunavyosema hivi tuna vitu vingi, lakini sio jambo la kesho kwamba tulipata kesho. Tutengeneze misingi ya kuipata, misingi ya kuipata, na inshallah Mwenyezi Mungu ni jambo jema kama hili, Mwenyezi Mungu atujalie.